Kimefika na nini kimevunjika. Hii imeshakukuta katika harakati zako za kuagiza mizigo, unampelekea mtu hapa na pale, na kama inatokea huwa unafanya nini?
Kwa upande wangu, yani nikisafisha mizigo ya mikoani huwa na take sana riski kwamba isitokee.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huwa kwenye upakiaji wangu huwa najitahidi sana kupakia vizuri.
Mm. Mm.
Na nashukuru, yani haijawahi kutokea mteja imetokea kitu kimekuwa tofauti.
Mm.
Yes.
Aha. Maana unajua mtu mimi mbona siagiza, mbona nani glasi zimekuja hivi? Mtu haelewi hiyo. Mtu hawezi kukuelewa kabisa.
Hivi biashara ya vyombo ina msimu kama biashara zingine? Unaweza ukakuta labda mwezi wa 12 mashughuli mengi ndo unauza sana, mwezi wa 6 ndo unauza sana.
Mm. Mm.
Kipindi kama hiki mwezi wa kwanza watu wamechanganyikiwa na shule, labda huuzi.
Mm.
Biashara vyombo kama biashara nguo.
Mm.
Nafikiri ni biashara ambayo kila mtu anahitaji kwa wakati wake. Kuna wewe ambao umekosa chupa ya chai, lakini kuna mwingine anahitaji sufuria.
Mm.
Kuna mwingine anaanza maisha leo, wewe umeanza maisha wiki iliyopita. Kwa hiyo ni biashara ambayo ni kama chakula. Yaani huwa hainaga msimu, ila huwa inazidi zaidi. Tunaweza kusema inazidi zaidi kipindi cha sikukuu. Kwa sababu wengi wanawaalika wageni, wanataka mgeni aje aone vitu vyake vizuri, wamemwandalia kwenye sehemu nzuri. Lakini ni biashara ambayo ipo kila siku.
Mm.
Kwa kifupi haina msimu.
Haina msimu. Haina msimu.
Mm.
Siku zote watu wananunua.
Watu wanahitaji, watu
Na sana sana wanawake, si ndio?
Okay.
mimi wateja wangu wa kike na wa kiume.
Mm.
Wote.
Wa kike na wa kiume.
Wote kote kote wanakuja.
Nikajua sana sana wanawake.
Kote kote wanakuja.
Lakini wapi ambao wamenyoka? Tulimsikiza hapa Happy alisema wateja ambao wamenyoka kwa upande wake ni wa kiume.
Inajulikana Zura, unataka aseme inajulikana.
Mwache Erika azungumze mwenyewe, usimsemee bwana.
Sasa unafikiri ataongea nini?
Mwache.
Obviously wateja wa kiume wanawenyewe.
Hey.
Mbona leo hivyo?
Hamna, ndo dunia ilivyo.
Ina maana hapa hata ngoja nikwambie hapa akija mfanya biashara ya kiume atasema pia wanawake ndio wamenyooka.
Hamna, hamna.
Mimi nakwambia hivyo.
Hamna Zura.
Mimi nakwambia hivyo baba.
Sasa kwa ninavyokujua wewe mpaka umpate mfanya biashara wake.
Na nitampata na nitamtafuta, atakuja hapa aje aongee, nakwambia.
Ndo ilivyo Zura.
Yaani mimi nitamtafuta, haiwezekani.
Yaani wanaume hatuna kona kona.
Haiwezekani zigo la lawama mturushie sisi wanawake tu jamani.
Ndo mlivyo Zura. Yaani unajua iko vipi? Wanawake ubaya wao hata ukimwambia nakupa bure atakwambia ni bebe. Ni bebe nakuomba unisaidie mwenzio. Yaani wewe ushamwambia bure chukua. Bado anataka umbebee.
Erika ikoje eti kwenye utofauti uko vipi kwa wanawake na wanaume kwa upande wako wewe kama wewe ambao unafanya biashara ya vyombo?
Kwa upande wangu sema nashukuru. Kwa mfano kwenye biashara ya vyombo, unajua kama unavyosema kwamba biashara hii ipo mitandaoni sana sasa hivi.
Mm.
Kwa hiyo wateja wengi sana, yaani baadhi ya bei zinakuwa zinajulikana. Kwa hiyo huwa hainisumbui mimi hata kwenye bei.
Mhm. Mm.
Na uzuri mimi bei zangu ziko affordable, yani niko bei ambayo tuko kwenye maisha ya sasa.
Mm.
Kwa hiyo haisumbui ile.
Aha. Kwa mtu sasa ukiona unajua kabisa hapa hii ni hivi kinauzwa hivi na hivi.
Hii ni kweli, hapa kinauzwa hichi na huyu unauza hichi, na saa nyingine wanasema mbona unauza bei rahisi sana?
Mm. Mm.
Alafu mimi niko najua mtu wa Dodoma itakuwa bei ghali kuliko mikoa mingine.
Mm.
Kwa kuna haja gani ya kutuma kwenye mikoa mingine, unaona eh?
Mm. Mm.
Lakini kwa upande huu unasema kwamba wateja wa kiume, kusema haki, wateja wangu nao mnisamee.
Mm. Leo wateja, leo kazi ipo
Wateja wa kiume wamenyooka, yani kwamba nataka pressure cooker. Na pressure cooker una design gani?
Mhm.
Na design hii na hii. Okay, bei gani?
Mm.
Kiasi hichi.
Mm.
Unipunguzie kidogo, nipunguzie. Basi anachukua. Lakini mwingine, dada nipunguzie.
Ukipunguza bado.
Nipunguzie tena.
Leo wanawake leo.
Lakini mwisho wa siku tunaelewana. Mwisho wa siku tunaelewana, biashara inafanyika, haina shida.
Mm. Haya, Mary Mwarabu upo? Unayo ukienda unalialia huko ama iko vipi?
Na sana sana kulialia sana sana michezo, vikoba ndo vinafanya wakija walie ile hela ibaki wapeleke sehemu nyingine.
Mm. Kwani nyinyi mchezi vikoba?
Tunacheza kwa akili Zura.
Hepi una lipi la kuambia wateja wako ambao wanakusikiliza sasa hivi ama mwanafamilia ambaye anakusikiliza muda huu?
Na wateja kwanza, kwa kwanza napenda kuwashukuru wateja wangu kwa kuendelea kuwa na mimi. Nimehama mkoa lakini bado still wanaendelea kunitumia, nawashukuru kwa kweli. Na mkoa nilokuwepo Dodoma, nashukuru kwa ukaribisho wao.
Mm. Mm.
Kwa kweli naona wateja wanazidi kuongezeka, nashukuru Mungu.
Mm. Aha. Sawa bwana, hiyo imekaa vipi sasa hivi? Unajua wanasema dunia ipo kiganjani.
Ipo kiganjani.
Dunia tumeiweka hapa kama unavyosema wewe, vitu vyako vipo online huko.
Tunatembea nayo.
Sasa watu online wanaonaonaje?
Watu online wanaona na Instagram account erika_kitchen_deco_Dodoma.
Mm.
Na namba ya simu kwa wateja wangu mara nyingi huwa wanapenda kutumia kwenye namba za simu 0655012093.
Mm.
Ofisi yangu ipo barabara ya Arusha, Upendo Plaza, kituo kinaitwa Upendo Bible, ndo nilipo hapo.
Mm. Okay.
Nilikuwa ninasafirisha na delivery ipo.
Mm.
Na uzuri wa kwangu mimi ninawekesha.
Mm.
Kama una keshi wewe usijali, njoo ofisini tunawekesha. Unalipa taratibu kidogo kidogo, ukimalizia unachukua mzigo wako.
Kidogo mpaka unamaliza.
Wa mikoani vivyo hivyo.
Aha. Okay. Huyu Simon anasema mimi nipo Mpwapwa. Bidhaa inafikaje? Simon Mkombola. Nafikiri umemsikiliza hapa Erica. Amesema kwamba anaweza kutuma popote ulipo unatumiwa. Bwana huyu anaitwa Kipenzi cha Warembo Chaz kutoka Chibelela. Anasema sasa hivi nipo Mapinduzi kwa Wajanja, na wasikilizeni hapo, hongereni sana. Asante pia sana. Na Mobaba, unalipi la kumalizana na ndugu yetu Eric?
Mimi nafikiri yote kayamaliza. Nafikiri yote kayamaliza, tuingie kwenye ungo ya mwisho. Ungo yetu ya mwisho kabisa.
Sasa kwa sababu amewasifia, mimi sasa na maana yake mimi nitanisia bwana, mimi nikalialia hilo la kwako. Maana leo mimi sitaki.
Zuhura bwana.
Wa kwanza kawasifia, nikajikokota. Huyu naye aka mwenzangu.
Tuingie kwenye ungo yetu ya mwisho.
Eti au vipi? Ili si la kwake mwenyewe kasifia. Maana naona basi ukiongea naye vizuri, kwa sababu mimi naweza nikaongea naye nikaanza kuna nani bure.
Ukaanza kulia.
Kaanza kuna nani bure.
Ukaanza kulia.
Kaanza kuna nani.
Bana, CFM tuna jambo. Kila anapofika mwezi wa kwanza ya kila mwaka huwa tuna kampeni yetu kubwa Nipendezeshe Nisome, na huwa tunakwenda kuwapendezesha watoto ambao wapo kwenye mazingira magumu. Na kwa mwaka huu target yetu ni kuwafikia watoto 500 katika wilaya tatu ambayo ni Kongwa, wapi kwingine, Chamwino pamoja na hapa Dodoma mjini.
Chamwino.
Hiyo ilinitoka kidogo. Na sare kwa mtoto mmoja ni shilingi 15,000. Sasa mengi tumezungumza, tunataka tusikie kutoka kwako kwanza, kupitia kampeni hii unaiambiaje 103.3 CFM, lakini pia tunataka tusikie kutoka kwako, sadaka yako unaipeleka kwa watoto wangapi?
Kwanza cha kwanza napenda kuwapongeza. Unajua kurudisha kwa jamii ni jambo zuri sana.
Asante.
Tunaongeza baraka.
Kabisa.
Na especially kwa hawa watoto ambao kwetu sisi ni watoto ambao ni tuseme nini kwamba wazazi
Wazazi wao wanakuwa hawana uwezo wa kuwanunulia uniform mpya.
na afu na mtoto unajua yani akiona anakuwa mnyonge. Lakini unaporudisha vile mtoto anapata ile huruka ya kufanya ya kuendelea kusoma na masomo vizuri.
Na masomo vizuri ya.
Kwa hilo ni zuri, jambo zuri sana.
Sawa.
Kwa hiyo kwako wewe tunaipelekaje hii?
Kwa mimi, kwa kuwa na mimi vile na watoto, mama wa watoto wanne, kwa hili jambo na mimi limeniingia na nimesikia sasa hivi hapa nilipokuja studio hapa kwa kweli.
Mama.
Kwa hiyo kuna mchango wangu na mimi lazima nitaweka.
Haya.
Asante. Shukrani sana.
Shukrani sana.
Nitatanguliza leo kiasi then tutawasiliana.
Haina shida. Tunashukuru sana.
Tunashukuru sana.
Sawa bwana, ndo kama hivyo tunasema kwamba chochote kile ambacho utakuwa umejaliwa, sisi tarehe 24 tutakiwasilisha. Ukitaka tuongozane pia tutaenda pamoja ili ukaone kabisa yes, watoto hawa hapa na uniform hizi hapa zimewafikia.
Taongozana. Na ikumbukwe ni moyo ndo unaohusika hapa, sio utajiri.
Of course. Na wala sio kingine. Sawa.